Maamuzi yangu yalikuwa kama ya kwenu, ingawa yalikuwa yangu binafsi. Sasa kuja hapa nilipokuta hili kundi kidogo nimefarijika kwamba nimepata wenzangu. Kwa hiyo tuko pamoja. Ibada zetu tutafanyia hapa chini ya mti hapa. Inatosha, kwa sababu hili jambo sio la kawaida, na mpaka sasa hivi hatujui sababu wala nini, halieleweki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakina kaka tusogee karibu na wengine tuna mawazo ambayo ni mepesi. Wote hapa tuna imani ya kwamba tuna maumivu ndani ya mioyo yetu. Na maumivu haya yanagonga nafasi zetu za mioyo kwa jambo moja tu. Ni kwa nini mchungaji amesimamishwa bila kujua sababu ya msingi? Na hicho ndicho kinachotufanya tumeamua kuwa na maamuzi ya kutokuingia madhabahuni mpaka tuhakikishe yule kuhani wetu amekwenda wapi. Jambo la pili, mchungaji huyu amekuwa ni baba wa familia nyingi. Mchungaji huyu amekuwa ni babu wa wajukuu wengi. Sikilizeni. Na hawa hawa waliomwandikia barua ya kumsimamisha ndani ya siku 90, siku 60 katikati ya semina, hawa hao ndio waliovaa misalaba kwenye vifua.
Kwa nini?
Sikilize, hao hao ndio wanaotuongoza imani ya msalaba. Kwa nini hawakutumia hekima namna ya kumwambia baba tulia? Sasa kwa sababu na wao hawakutumia hekima, wanatupa na sisi hasira ya kutokutumia hekima na kutaka kujua kwa nini amesimamishwa bila kujua sababu ya msingi. Mtumishi anaongea aidha tofauti na imani ya Kikristo, si ndio? Nataka niwaulizeni swali. Baba mchungaji anaposimama katika madhabahu na kumkemea dada anayevaa kimini kuingia kanisani, ni kukosa nidhamu au kutokosa nidhamu? Anapokemea imani ya Kikristo imeshuka kuliko imani za watu wengine, amekosea hajakosea? Leo hii unamsimamisha kwa sababu ya kuongea ukweli, Ukristo unakufa haufi? Kwa nini tusio na hasira ya kutaka kujua baba yetu ameondokaje? Sababu tunamtaka baba yetu. Sisi tulioko hapa wote kauli yetu iwe ni moja. Tunamtaka baba yetu katika madhabahu ya Kijitonyama ili tuseme naye. Tunamtaka mchungaji wetu arudi katika kanisa ili hata kama ataagwa, aagwe sisi vichwa vyote. Aagwe sisi vichwa vyote tufahamu mchungaji wetu ametoka kwenye usharika wa Kijitonyama, aidha ameelekea kwenye usharika mwingine. Yule mwenye mapenzi naye atakwenda huko. Yule ambaye atakuwa na mapenzi na usharika atabaki kwenye mapenzi ya usharika. Na wapeni mfano mwingine. Amefanya maendeleo makubwa sana katika usharika wetu. Amenunua mpaka sehemu kule tukapata parking ya magari. Amekwenda mpaka Marekani kuihubiri Injili. Leo hii kwa sababu ya neno dogo tu unampa siku 60 eti simama mpaka tutakapoamua sisi au ni kitu ambacho hakiingii kwenye akili. Sasa kama maaskofu na wachungaji na wainjilisti wanatuambia tufanye vitu kwa hekima, niwaulizeni swali, hii ni hekima? Huu ni ustaarabu? Huu ni Ukristo unaosemekana au unaosambazwa na Ukristo? Sasa kama tunataka kufanya maandamano ya amani, kama tunataka kufanya maandamano ya kweli, kama tunataka kufanya maandamano ambayo hayana unafiki ndani yake, kama tunataka kufanya maandamano yenye ujasiri, tufanye maandamano yenye ujasiri, yenye swali, hata kama utaandika bango lako yenye swali la kuuliza, baba yetu amekwenda wapi? Baba yetu amekwenda wapi? Na huko alikokwenda tunataka kufahamu.
Kama amekwenda nyumbani, aliyempa kibali cha kwenda nyumbani atuletee sababu za msingi, kwa sababu hapa kanisani sisi ni kondoo. Hapa kanisani sisi ni kondoo, wale ni wachungaji wetu. Kama mchungaji utakuwa na lugha ya kutawanyisha kundi hili, unategemea wewe mchungaji tutakuwa na imani na wewe kiasi gani? Kama utakuwa ni mkuu wa jimbo, kama utakuwa ni baba askofu, kama utakuwa ni mkuu wa msaidizi wa askofu, kama utakuwa ni mwinjilisti, kama utakuwa ni mchungaji mwenzake, kama utakuwa ni parushweka, utakuwa una lugha ya kutawanyisha kundi kwa sababu tu aidha ya kutaka madaraka ya mwenzako, aidha, nisikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni.
Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane kidogo.
Nisikilizeni. Kwa sababu uchu wa nafasi ya mwenzako inaweza ikasababisha maumivu kwenye familia nyingine. Madaraka ya kutamani nafasi ya mwenzako aliyoisimamia au aliyosimama inaweza ikatawanyisha kundi. Unaweza ukakuta aidha, samani, lakini mimi ni Mkristo na sitaki kuongea unafiki. Unaweza kukuta nafasi ya wachungaji umo umo ndani, umo umo ndani ndio wenyewe umo umo wanaopalilia makaa ya moto na kuleta mpasuko. Unakuta mwinjilisti anamwonea mwinjilisti mwenzake wivu wa madaraka. Unakuta parushweka anamwonea mwenzake wivu wa madaraka. Unamkuta mchungaji anamwonea mchungaji mwenzake wivu wa madaraka. Huko huko kwenye hizo ofisi zinakuja kutokea mpasuko kiasi ambacho na sisi tunaachwa njia panda. Mchungaji wetu amekwenda wapi? Na baada ya hapo tutafanya maandamano ya amani pale madhabahuni. Hatuwezi kuingia bila kuhani, na kuhani wetu tunamjua ni Dr. Eliona Kimaro. Hayupo madhabahuni, hatuendi madhabahuni mpaka watuletee mchungaji wetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Milele.